Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon? Habari za kimataifa kupitia Mwananchi Digital tarehe 17 ya mwezi wa 9 2020. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Shujaa wa Hotel Rwanda Paul Rusesabagina huenda akakumbana na kifungo cha miaka 25 jela iwapo atakutwa na tuhuma zinazomkabili. Paul Rusesabagina aliyecheza kama shujaa katika filamu ya Hollywood kuhusiana na mauaji ya kimbari ya Rwanda ya mwaka 1994 huenda akakabiliwa na kifungo cha miaka 25 jela iwapo atakutana na makosa kadhaa yanayomkabili, hii ikiwa ni kulingana na upande wa mshtaka. Rusesabagina ambaye aliwahi kutoa mwito wa mapambano ya silaha dhidi ya serikali kupitia ukurasa wa YouTube alifunguliwa mashtaka katika mahakama ya mjini Kigali Jumatatu tarehe 14 mwezi wa 9 dhidi ya madai 13 ambayo ni pamoja na ugaidi na kuunda ama kujiunga na makundi mbalimbali yaliyokuwa yamejihami kwa silaha. Msemaji wa mamlaka ya mashtaka ya Rwanda Faustin Nkusi ameliambia shirika la habari kwa njia ya simu kwamba kwa baadhi ya makosa ya uhalifu anaweza kukabiliwa na kifungo cha miaka 25 na baadhi ya makosa yanaweza kuwa na adhabu kubwa zaidi ya hadi kifungo cha maisha jela. Kesi yake imeibua ukosoaji dhidi ya serikali ya Rais Paul Kagame ambaye anashutumiwa vikali na makundi ya haki za binadamu kwa ukandamizaji unaofanywa kwa wapinzani. Waziri Mkuu wa serikali ya Libya inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa Fayez Serraj ametangaza nia ya kukabidhi madaraka kwa uongozi mpya mwezi Oktoba, wakati mazungumzo yakiendelea kusuluhisha mzozo nchini mwake. Kiongozi wa serikali inayotambuliwa na Umoja wa Mataifa nchini Libya iliyoko mjini Tripoli amesema anapanga kujiuzulu katika kipindi cha wiki 6 kama sehemu ya juhudi za kufikia makubaliano ya amani. Fayez al-Serraj ametangaza uamuzi huo kupitia hotuba yake fupi iliyorushwa katika television jana jioni na kusema kwamba yuko tayari kuondoka madarakani kupitia uongozi mpya utakaotokana na mazungumzo. Serikali ya Fayez imekuwa katika mapambano dhidi ya utawala kinzani unaojisimamia mashariki mwa Libya unaoongozwa na General Khalifa Haftar, ambaye operesheni yake ya mashambulizi dhidi ya serikali hiyo ya Tripoli hivi karibuni ilisimamishwa baada ya zaidi ya mwaka mmoja ya mgogoro uliosababisha umwagikaji mkubwa wa damu. Pande zote mbili toka wakati huo zimekutana nchini Morocco katika mazungumzo baada ya mwezi uliopita kutangaza hafla kusitisha mapigano na kuahidi uchaguzi wa kitaifa. Utafiti wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia watoto UNICEF na shirika la kimataifa la kuwasaidia watoto la Save the Children umeonyesha janga la COVID-19 limewakumba watoto milioni 150 kwenye umasikini. Kwa mujibu wa mashirika hayo ya kuwahudumia watoto, tangu kuanza kwa janga la virusi vya korona kumekuwa na ongezeko la asilimia 15 la idadi ya watoto wanaoishi katika mataifa masikini na yale ya kipato cha kati na kuifikisha idadi jumla ya takriban bilioni 1.2. Ripoti hiyo iliyochapishwa siku ya Alhamis imeieleza takwimu hiyo kwa kuangazia masuala kadhaa kama vile kukosekana kwa upatikanaji wa elimu, huduma za afya na makazi. Mashirika hayo yameonya kuwa watoto masikini duniani wanazidi kuwa masikini na hali hii inaweza kuwa mbaya zaidi katika miezi ijayo. Mkurugenzi mtendaji wa UNICEF Henrietta Fore amesema familia ambazo zimekuwa katika hatua ya kuondokana na umasikini zimerudishwa nyuma, huku nyingine zikikabiliwa na viwango vya umasikini ambao hazijawahi kushuhudia hapo kabla. Fore amezitolea wito serikali kuongeza haraka mfumo wa ulinzi, upatikanaji wa huduma ya afya pamoja na fursa ya watoto kupata mafunzo ya mbali kwa njia ya mtandao. Na China imeitolea mwito Marekani kuheshimu misingi na kanuni za soko la kiuchumi pamoja na ushindaji wenye usawa. Hayo yameelezwa na Wizara ya Mambo ya Nje ya China leo wakati ilipoulizwa kuhusu kampuni ya teknolojia ya ByteDance na kusema China itahitaji kuidhinisha makubaliano ya mtandao wake wa TikTok nchini Marekani. Msemaji wa wizara hiyo Wang Wenbin ndiye aliyetoa kauli hiyo katika mkutano wa kawaida na vyombo vya habari. Pendekezo lililotolewa na kampuni ya ByteDance kwa kampuni ya programu ya Marekani ya Oracle Corp la kuwa mshirika wake katika masuala ya teknolojia kwenye app ya TikTok litahitaji kuidhinishwa na maafisa wa nchi zote mbili, China na Marekani, kwa mujibu wa kampuni hiyo ya ByteDance. Na hizi ni habari za kimataifa kutoka Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri.